Nimetanguliza aya hizi mbele yetu siku ya leo katika Tanzania. Naweza kutamka kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na East Africa kwa ujumla tumepata na msiba mkubwa sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msikiti wa Mtoro umefiwa, Waislamu wa Tanzania wamefiwa, Waislamu wa East Africa wamefiwa, Waislamu wa duniani wamefiwa. Tumeondokewa na mwana wa chuoni mkubwa, si mwingine nimtaje kwanza jina, nianze kwa mwanaye Sheikh Walidi, ambaye imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani, baba yake mzazi Ustadh Omar, Ustadh Alhadi Omar, maarufu akiitwa kwa jina hilo Ustadh. Ustadh ni levu ya ushekhe, lakini aliipenda kazi yake ya kusomesha Qur'ani, akadumu nayo tokea sisi tunazaliwa mpaka kafa nayo, na kafa katika mwezi wa Qur'ani. Inshallah Qur'ani itamshufaia siku ya Kiyama. Sheikh Walidi mwenzetu ndio imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani, baba yake mzazi akiitwa Ustadh Alhadi Omar, akipenda kuitwa hivyo. Mara nyingi marehemu ustadhi ukimwita kwa jina la shekhe alikuwa hapendi sana. Ametusomesha, kasomesha Qur'ani uhai wake wote, lakini kubwa yeye na Ustadh Adam ndo waliokuwa wasomaji wa tajwidi kama mnavyomuona maustadhi wanavyosoma katika msikiti wa Mtoro wakuu. Yani wao ndio waliokuwa wasomaji wa Qur'ani katika msikiti huu wa Mtoro wakuu. Kila Ijumaa watakuwa wako hapa wanapishana zamu, yeye na Ustadh Adam. Ustadh Adam akisoma Ijumaa hii, Ustadh Alhadi anasoma Ijumaa ijayo. Walipofika umri wao watu wazima, wamesomesha sana, wakawaacha wanafunzi. Dar es Salaam imeumia, tumepata msiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu, mbora katika wabora ni wenye kusomesha Qur'ani. Ni kweli kusoma Qur'ani nako akaisomesha, mbora wenu. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu mbora wetu katika jamii, ameisoma Qur'ani na akaisomesha katika kiwango cha hali ya juu. Mnavyoona mashindano haya ya Qur'ani yanayofanyika, mnavyoona Qur'ani hii mnaiona Dar es Salaam, basi miongoni mwa walimu zao wakuu waliisomesha Qur'ani katika Tanzania ni huyu mzee aliyofariki. Msiba mkubwa. Taarifa rasmi ambayo tunaweza kuitoa na Waislamu waishike ni kuwa Shekhe Ustadh Alhadi, kama alivyozoea mwenyewe katika uhai wake akipenda kuitwa hivyo, atazikwa kesho. Maiti yake hivi sasa imelala katika msikiti wa Mwinyi Mkuu, ambapo katika kiwanja kile cha makaburi ya pale tulimzika mwanaye Ustadh Omar Alhadi. Siku aliyofariki mwanaye, ustadhi aliniita akanambia mambo mawili, wewe na Sheikh Zuberi nataka muyafanye. Nioshe mtoto wangu kwa niaba yangu na uingie umzike. Nikamwaliza ustadhi, kwa nini umefanya hivi? Akanambia nitakwambia. Nikamfuata tena, akanambia mi baba yako wewe, baba yangu mimi, ndio alionipokea katika mji wa Dar es Salaam, na wewe ni miongoni mwa wanangu katika wanangu. Kwa hiyo nimeichukua ishma hii ya kumuosha mwanangu na kumzika nifanyie wewe, lakini zaidi utakuja kuona siku mimi nitakayekufa. Usiku wa leo Waislamu, masala makubwa sana.
Na kuwapieni nikiwa nimefunga mbele yenu na saumu, wallahi wa billahi, katika usiku wa saa 8 miamka nataka kufanya ibada, nikasema hivi, na dhima ya kutaka kuzungumza hutuba ya Ijumaa au nizungumze na umma namna gani wanavyowapuuza walimu wa madrasa na walimu ambao wanaitumikia Qur'ani walivyopuuzwa na walivyoweka daraja. Na mimi hutuba mara nyingi unijia saa 8 za usiku. Nikasema hili katika Ramadhani ya mwaka huu nitalisema, na katika kulisema kwangu nitamtaja Ustadh Alhadi, nitamtaja na Ustadh Adamu. Alfajiri naamka na Ustadh amefariki. Ilikuwa ishara kubwa sana. Lakini madam niliweka nia ya kuizungumza, nitazungumza. Nitazungumza. Kwa hiyo taarifa ya msiba, Mwenyezi Mungu akijalia, ustadhi mwili wake umelala msikiti wa Mwenye Mkuu Sheikh Abdullah, tafadhali. Ataswaliwa msikiti wa Kichangani. Shughuli zote za kumwombea dua zitafanyika kuanzia asubuhi saa 4 Madrasati Tadhammun pale nyumbani kwa ustadhi Sheikh Walidi, nyumbani kwa Sheikh Walidi ambapo kuna madrasa ya Tadhammun, ndio shughuli zote zitafanyika pale. Ustadhi mwili wake utatokea pale, tutaelekea moja kwa moja kumpeleka katika msikiti wa Kichangani ambapo mwanaye ndio imamu mkuu pale. Ikisha tutaenda kumzika katika makaburi ya Mwinyi Mkuu yaliyokuwepo Magomeni ambapo mwanaye amelala pale. Kwa kuwa wakati wa sala umekwishafika na wa ibada, tuna maelezo mengi kuhusiana na umauti. Mimi nitaka kueleza kidogo kwa ufupi, wakati hautoshi, umuhimu wa kuondokewa na mzee wetu huyu ambaye leo katutilia kiza, lakini kaacha nuru. Kaacha nuru ya Qur'ani, kaisomesha sana. Mwenyezi Mungu atajalia Qur'ani hiyo itamshufaia siku ya Kiyama na kaburini insha Allah.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.